Wakristo, mpendwa msikilizaji, wanawezaje kujihusisha na uenezaji wa Injili? Tunaanza kujiuliza swali hilo. Ni lazima wenyewe waieneze Injili hiyo, na imeandikwa Mathayo, Injili ya Mathayo, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mpendwa msikilizaji, sasa kama ni wachache watendakazi, tufanye juhudi ya kuwatumia hao wachache kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu wote kupitia Radio Maria. Kwa utoaji wetu, vituo vipya vinajengwa kila mahali. Kueneza Injili ni kazi ya Wakristo wote ulimwenguni. Mathayo anatuambia, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kazi hii au wito tunaotimiza kwa kulijaza kapu la mama, tumeruhusiwa tuende ulimwenguni kote. Sasa najiuliza, nitaendaje wakati hata baiskeli sina? Radio Maria itaenda kwa niaba yetu, tuichangie. Mfano mimi ninayekupatia tafakari hii, hata kuniona hujawahi kuniona, lakini tuko pamoja muda huu, unapata mbashara haya tunayofundishana, na huna haja ya kuniona kwa sababu unachokitaka unakipata. Tulijaze kapu la mama mwaka huu mpaka mama ashangae katika utoaji wetu. Kazi ya Yesu ilileta utofauti katika maisha ya watu. Tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 23, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Wewe mwenyewe ni shuhuda kuona watu wanavyofunguka kupitia radio hii. Ndoa zilikuwa ICU zinapona, tabia zinabadilika, dukuduku kuhusu imani yetu zinaisha, tunakuzwa kiroho na kimwili na kadhalika. Kitambo kidogo kila mtu atakiri kuwa Yesu ni Bwana katika nchi yetu hii. Tukisoma Wafilipi sura ya 2 aya ya 9 hadi ya 11. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na duniani, na kwa chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mpendwa msikilizaji, kueneza injili ya Yesu kuwe ni hali yetu ya maisha ya kila siku. Wakolosai sura ya 1 aya 26 hadi ya 29. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao jinsi Mungu aliupenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika kila hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami ninajitaabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Kueneza Injili, mpendwa, hakuna kikomo kwamba nimetoa kiasi fulani inatosha. Hapana, tujijengee tabia ya kutoa bila kuchoka, kwa sababu kila siku Mungu anatubariki. Hivyo tuendelee kumshukuru bila kuchoka. Habari njema ni lazima ihubiriwe kote kabla ya kurudi kwake Yesu. Tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 24 aya 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kapu la mama litaendelea kuwepo kila mwaka kwa sababu sisi tupo. Hili ni la msingi sana kukumbuka kila siku. Tumeitwa tuwe mabalozi wa Yesu, mimi na wewe, kama tunavyosoma Korinto wa pili sura ya 5 aya 20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu.
Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Tunapojaza kapu la mama, tunamhubiri Mungu katika utatu wake, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa mafundisho mbalimbali tunayoyapata hapa Radio Maria. Tukumbuke kuwa katika kueneza Injili tunazungumza kwa niaba ya Mungu na kuutangaza ukweli wake. Marko sura ya 16 aya 15. Mpendwa msikilizaji, Shetani anajulikana kama Lucifer. Anataka kuwa kama Mungu. Kwa kapu hili la mama hataweza kujifanya hivyo, kwani mama alipewa rungu la kumponda kichwa. Na sote ndilo lengo letu, kuendeleza kipigo hiki cha mbwa koko kwake. Tuchangie, tutamkomesha moja kwa moja. Isaya sura ile ya 14 aya ya 12 hadi ya 14. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyoka ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitakaa katika mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapata kupita viuno vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Haiwezekani shetani kuringa kiasi hiki. Kwa kuweza kulijaza kapu la mama, Injili itapenya kila nyumba na kila nafsi itapata Injili. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Injili ni zaidi ya kuhubiri na ushuhuda. Tunaposoma Isaya sura ya 60 aya ya kwanza, ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru imekujia na utukufu wa Bwana umekuzunguka. Imeandikwa pia Isaya sura ya 61 aya ya kwanza, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Ole wangu nisipohubiri Injili tena kwa furaha kwa majitoleo yangu. Tumsifu Yesu Kristo.